Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunawaletea dua moja ya ajabu sana pamoja na aya yake. Dua hii nafikiri tumeeleza katika muktasari wa title yetu ya leo, madhumuni yake na lengo lake. Kama ulishawahi kufanya dua sana lakini mpaka leo bado dua zako hazijajibiwa, pengine umeomba mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini bado dua zako hazijajibiwa, basi insha Allah nenda leo kajaribu hii, nenda leo kaifanye hii, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliokuwa na maajabu ya hali ya juu. Hii dua haijawahi kumpita mtu salama hata siku moja. Siku moja Mtume wetu Muhammad alimsikia sahaba akiomba dua hii. Mtume akamwambia sahaba mwingine ya kwamba huyo bwana amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ambalo kubwa, ambalo ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hiyo utakwenda kuiangalia mara moja, na baada ya kuiangalia utakwenda kuichukua, kwa sababu kila mmoja ana utaratibu wake wa kuchukua. Kuna mwingine nikisoma anaandika, na mwingine atakaiandika hapo chini ili aweze kuichukua. Kwa hiyo njia zote hizo mbili nitafanya. Nitaisoma ili uweze kuiandika, lakini nitaiandika na hapo chini biidhnillah, ili na wewe uweze kuichukua, yule ambaye anataka kuichukua aweze kuichukua. Mimi nina shida, wewe una shida, yule ana shida. Hakuna njia nzuri ya kumwomba Allah isipokuwa ni nini? Ni dua. Dua peke yake Muislamu ndiyo inakwenda kuzuia mabalaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ndio yenye uwezo wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenye uwezo wa kuzima hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi twende nikaisome ili uweze kuichukua. Nianze na hii dua yenyewe kwanza. Kisha baada hapo nitakupa na aya. Utasoma kwanza dua, alafu utasoma aya. Ukimaliza kusoma hii aya ndiyo utataja shida zako. Kuna sehemu mbili za kutaja shida zako. Kwanza mwisho wa dua, alafu baada hapo nakusomea na hiyo aya, utakwenda kuisoma na hiyo aya, na mwisho wa aya utasoma dua hiyo. Hii utaifanya mara saba. Hii dua utaifanya mara ngapi? Mara saba. Kwa nini mara saba? Nitakwambia mwishoni kwa nini niwe mara saba. Twende. Lakini kikubwa zaidi utapoanza, anza na istighfari. Anza na istighfari. Kwa maana utasema astaghfirullah, astaghfirullah angalau mara 10. Kisha baada hapo ndo utasoma hii dua, utasema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Siri ya dua hii nataka nikueleze kitu kimoja. Siri ya dua hii nataka nikueleze kitu kimoja. Siri ya dua hii iko hapa mwishoni hapa. Kuna ile ya dhal jalali wal ikram. Hii ni siri kubwa sana ya mtu ambaye atakayeomba akatumia hii ya dhal jalali wal ikram kumwomba Mwenyezi Mungu kwa majina haya. Lakini isitoshe huku mwisho na kuja kumaliza ya hayyu ya qayyum. Haya ni miongoni katika majina au jina kubwa kabisa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo linapatikana katika Suratul Baqara na katika Surati Al-Imran kama sikusei kitu kama hicho, yanapatikana majina haya. Kwa hiyo cha kwanza unaanza huku juu, bi maana unaanza na istighfari mara 10, alafu unakuja kusoma Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almananu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ukifika pa ya hayyu ya qayyum ndio unamwambia Mungu shida zako. Ya Rabbi mimi nina dhiki, ya Rabbi mimi nina njaa, ya Rabbi kadha kadha kadha, unamwambia shida zako. Ukimaliza hapo unakuja kusoma aya hii, nasema qul illahumma fatira samawati wal ardh alima alghaibi wa shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena, qul illahumma fatira samawati wal ardi alima alghaibi wa shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Nairudia tena mara ya tatu biidhnillah. Qul illahumma fatira samawati wal ardi alima alghaibi wa shahada Anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Unaisoma hiyo aya mara 7, na hii dua vile vile unasoma mara 7. Lakini kila unaposoma hili dua mara 7, basi unamwambia Mungu bwana kadha kadha kadha, ni zile haja ambazo kwamba wewe unakusudia kumwambia, basi unamwambia katika dua hiyo. Kwa hiyo utaratibu wako unakwenda hivyo, na idadi ya mara ngapi sasa inategemea na mwenyewe spidi yako. Kuna mwingine spidi yake labda inaweza kaenda mara 10, mwingine spidi yake labda inaweza kaenda mara 20. Kwa hiyo inategemea na mwenyewe spidi yako, na kadri unavyozidisha zile idadi zile, basi na ile kheri ndio unaikaribia. Usione uvivu. Kama unaambia mara 7, unaweza ukafanya hata mara 11 ama mara 21, lakini vizuri sana ufanye kwa witri, ufanye kwa witri. Itakuwa bora na ni nzuri sana katika namba hiyo ya witri biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane siku nyingine katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua inshallah. Tuishie hapa kwa leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.